Venture ni aje?
Yeah, kama kawa, kama kawa.
Uko shwari?
I'm good, man.
Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni kwenye Stone One.
Yeah.
Sasa hivi ni MK Urusi.
Yeah.
Kabla ya Stone 2 tumekuja kwanza na MK Urusi, au sio?
Yeah, obvious.
Ngoma fulani ambayo nimeliona na nimecheki video kwenye audio pia, kila kitu kiko on point sana.
Yeah.
Sasa unajua kuna mtu anaweza kawa anaona tu hashtag ni MK Urusi, MK Urusi, afahamu hata maana yake ni kitu gani.
Yeah, man. Okay. Tunapozungumzia MK Urusi, the big thing sio kwamba Urusi vita na nini. It's just like vijana wengi wa Makambako wanajituma, wako very active sana. The big thing is kupata mafanikio. Kwa hiyo ile changamoto yao kujituma na nini, outside wanatuchukulia sisi ni wapambanaji kama Urusi.
Okay.
Kwa hiyo wakati tuko outside, the way tunajiexpress, wanajua kwamba ye huu mwamba anatokea sehemu fulani kuna baridi, afu ana mapambano kila siku kama kawa kutafuta ugali.
Yeah.
Kwa hiyo Urusi
Sure. Urusi.
Kwa Makambako kama Urusi.
ndo ilipotokea huko mzee wangu.
Afu before hujachia hiyo, Jamii King ana ngoma yake moja ya sijui ni dedication ile, ndugu yetu Venju ulipendwa, inaonekana kuna mtoto wa mtu ulimpenda sana. Kuna ngoma uliachia afu uliachia kimya kimya, yani ukutaka hata promo wala ukutaka kuwaelekeza watu, uliachia tu pale YouTube pa.
Ile pale bwana ilikuwa ni first time, ni verse moja, kwa sababu plani zangu mimi ilikuwa ni nikitoa ngoma kila baada ya mwezi naachia ngoma mpya.
Inaitwa First Time eh?
Kwa hiyo sasa mwezi unaofuatia kulikuwa kuna up and down za vitu fulani ambavyo mi kila kitu nilikuwa nimemaliza, kuna vitu nilikuwa navisubiria tu itoke ngoma mpya.
Okay.
Kwa hiyo sasa kutokana na kunichelewesha nikasema yes, mashabiki zangu wasikae kimya, niachie one verse. Ile ni first time, is not about nyimbo kamili, ni verse moja tu. Nimeamua kuwa bless washikaji kama zawadi tu, namna walivyonipokea kwenye Stone One. Yeah man.
Okay, sawa.
Yeah.
Na hii project ya MK Urusi namna ambavyo imepokelewa ni siku kama tatu, si ndio?
Yeah. Ndio. Ina siku kama mbili fulani hivi.
Mapokezi kama mbili hivi.
Yeah.
Mapokezi unayonaje?
I'm so grateful, naona iko sawa. Na kila mmoja anayepitia pale anasema yo man, MK tunakoelekea is wonderful, kwa sababu ni vitu fulani ambavyo vimefanyika vya kinyama sana. Ni kikawaida kawaida tunaonaga wanafanya wenzetu wa mtoni, lakini mtoni tumeileta Makambako.
Ambao wako levels fulani.
Yani kwamba it's not easy to do that like that.
Kwamba sio rahisi. Huu mwaka inaonekana ni mwaka ambao game limechanganya sana, especially game la hip hop. Wewe unadhani kwa nini?
Kila mtu ana mtazamo wake, lakini kwa mtazamo wangu it's my own time. Plani zangu na focus zangu zilikuwa ni mwaka huu. Since nimeanza kwenye Makambako Cypher, I'm very growing lit sana, kwa sababu baada ya Makambako Cypher Stone One, Stone One first time, first time MK Urusi.
Okay.
Yeah.
Kwa ina maana huu kwa upande wako kwa ujumla
Yeah. Kwa ujumla naona watu wako very active sana. Nadhani kuna kitu wameona kwa namna hii. Ukizungumzia kwa Makambako, naona pia na vijana wengine wanaamka baada ya kuona vijana wengine wana pull up your socks. Kwa tuko sawa, tuko sawa.
Okay.
Yeah man.
Baada ya ile Stone One kuna mtu alijibu ama hakuna mtu alijibu? Maana the way ukiisikiliza lazima kulikuwa kuna namna fulani hivi ya kujibiwa, itakuwa ijibiwe ile na rappers.
Ya kujibiwa.
Wanaogopa, unajua kitu kimefanyika very universal. Kwa hiyo kitu kikifanyika next level, unajua, afu mtu ukiwa local huwezi kufanya, lazima uogope. Una appreciate na kutoa heshima, yeah man, na kukiri kwamba yo bro, tulikosea 1 2 3, nowadays tuishi humu. Kwa hiyo hawakujibu kwa sababu ilikuwa ni yeah,
wameogopa.
Walijificha kwenye majani.
ni universal, kitu ambacho hawawezi kufanya.
Vipi hiyo sentence pia Young Lunya leo hii akisema kwamba wasanii wamemuogopa kuto kumjibu kwenye baada ya yeye kusema alipoachia ile session 6 ya freestyle yake, freestyle
Yeah man.
Yeah, sure.
6, alitegemea marapa wengi watamjibu. Vipi naye akisema kama ulivyosema wewe kwamba yeye ameifanya ki international zaidi, mmeenda fia?
Hapana. Unajua unapofanya project inabidi wewe unaangalia mbele, si ndio?
Yeah.
Yeah, sio kila kitu lazima ukifanye. Unabidi uangalie vitu kama vile vitatu. Aliyefanya ni nani, na wewe unafanya kama nani, kwa ajili gani? Sijui kama ni understand mwanangu hapo. Yeah man.
Yeah, got it.
Kwa hiyo kutokana na mahesabu ya yeye alitegemea watu wakimjibu, Ataongeza point fulani. Of course kuna baadhi ya watu wamejaribu kufanya, lakini why not hajajibu? Kwa sababu yeye kwake inaendelea kupush kazi zake kama kawaida. Wewe uliomjibu, mwisho wa siku unakuwa mwenyewe tu unakuwa isolated, yani kwamba umefanya kitu afu no matter what, kwamba aliyesema ufanye, yani kwamba hajaona au amekudharau.
Yeah.
Kwa hiyo unajua
Unakuwa upo kwenye depression fulani hivi.
kwa hiyo ni wewe mwenyewe unakuwa unajiua mwenyewe.
Mgogoro wako na watu na marapa wa Njombe uliokuwa mara ya mwisho ukamwambia wewe walipo upo uliisha, lakini mliumaliza vizuri.
Obviously kuna baadhi ya rappers walinicheki, tuko nao sawa. Uzuri wa raia wa Njombe bwana ni waelewa, sijui unaelewa. Tatizo tu tunafeli kuna masuala ya kwenda kinext, lakini ni waelewa. Nadhani baada ya Stone One walinicheki wengi, oh bro, umefanya kitu kizuri.
Yeah.
Nafikiri marekebisho 1 2 3 tutafanyia kazi.
Okay.
Next time hatutarudia makosa. Kwa hiyo I really appreciate kitu ambacho wameaccept kwamba wamekosea.
Yeah.
Kwa mgogoro umeisha sasa hizi.
Umeisha, sina shida nao.
Kwa hiyo na kujifunza inawezekana wamejifunza pia.
Of course, of course.
Anakwambia sina shida nao, lakini last time alisema kwamba walipo na yeye yupo jino kwa jino, lakini leo hii anatuambia hana shida nao.
Live. Kuna namna fulani hivi ya mtu pia anaweza akakutafsiri kama Venture ni mtu fulani mkorofi, au hiyo tafsiri hujawahi kukutana nayo, yes?
Yeah man. Kwa sababu outside ya mziki mimi ni mtu tofauti sana. Kwa hiyo watu wengi wa ki outside hawanijui, wananijua tu kuna entertainment na nini. Mimi nimejaribu kujitofautisha kati ya entertainment na personal life. Kwa hiyo personal life hata ukiniona mtaani ni ngumu kunigundua kwamba yo huyu ni Venture, ni ngumu kunigundua.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri watu mtaani naishi nao vizuri sana.
Okay.
Niko very cooperated sana ukikompare na mziki watu wanavyoniona, lakini wanaonifahamu wanajua niko very lit sana. Ni aina tu ya mziki ambao unatufanya tunaonekana watu fulani, lakini tuko good sana.
Okay.
Kwa
By the way, mi namuelewa Venture ujue, especially mziki ambao anafanya hip hop. Kwa hiyo lazima zile maneno maneno na maneno anaweza akakupa hivi ukasema huyu jamaa huyu aliwaza nini, au ana ukorofi fulani, but ni mziki, si ndio?
Yeah.
Eh?
Yeah man.
Yeah, it doesn't mean kwamba ndo maisha yake. So kwenye hii MK Rusi nimeona imeenda pia sana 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 mitandaoni, karibia watu ambao mimi nawaaminia wamekusupport kinoma noma.
Yeah man.
Umeomba support ama
Hapana, sijaomba support.
umeamua tu kushow love?
Hamna, unajua washikaji wengi ambao wako outside ya Makambako wako real sana.
Waliokuwa ndani hawako real.
Tunaendelea na point, wako real sana. Hakuna mtu ambaye nimemuomba wala nimemDM wala tumfanya nini, lakini imetokea tu, oya, ukipandisha kazi hebu jaribu kufanya 1 2 3, sijui unaelewa. Ukiona watu wanafanya hivyo ujue wanaelewa your plan, vision na kitu ambacho unakifanya. Kitu ambacho unakifanya kwa nyanda za juu kusini ni very universal. Kwa hiyo kuna jicho fulani, yani watu wanaoona jicho fulani ndo wao wanakuja, lakini watu ambao wanaona kama it's just like anafanya kama hizi hivi ndo wao wanakuwa underrated, lakini we are no focus na wao, sisi tuko mbele. Tunaona wakubwa tayari wana support kama My G TGWAN. Tunaona comment anazodondosha hiyo, umefanya kitu 100 ya 100.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo kama afisa mwenyewe Putin mwenyewe anazungumza kwamba ya Urusi kuna mwamba mmoja anaitwa Ventual ametoa goma lake 100 ya 100.
Oh yeah.
Msanii gani kuna comment ya TGWAN kama hiyo?
Tigwa ndo Putin. Tigwa ndo Putin.
Huyu Venture bwana huyu.
Noma sana.
Yeye anakuambia, kwa hiyo ina maana wakati unaiachia ngoma, ina maana moja kati ya mtu pekee ambaye unategemea ana uwezo wa kukukosoa, kukujenga au kukusifia ni Putin, ambaye ni Togama Chanika.
Sio tu kufanya hivyo, kwa sababu tunapozungumzia Urusi mzee, si kuna King babu.
Kwa nini unamuita Putin kwani? Kwa hiyo Putin.
Rais mwenyewe wa Urusi.
Rais wa Urusi.
Putin.
Kwa hiyo Togama Chanika, TGWAN aka Putin, kampa 100 kwa 100.
Je. Oh yeah.
Yeah.
Sawa, sema mimi napenda pia una appreciate kwa mfano kama TGWAN hivyo ume appreciate. Same tumeona kwa baadhi pia ya same fulani hivyo wana big 3, big 3 wanaamini kwamba Kuna big 3 fulani hivi, si ndio?
Yeah.
Hivi kwa mfano kwa hapa Njombe hapa, mkoa wa Njombe huu hapa.
Yeah. Yeah.
Kwenye hip hop unaamini kuna big 3 maybe ni kina nani ambao unaamini wewe ni big 3 ya hapa ukimwacha TGWAN?
Ukimwacha TGWAN ni kwa haraka haraka, of course mimi kuna baadhi ya watu ambao nawasikiliza.
Okay.
Sipendi kuwataja ambao wako kwenye mainstream.
Okay.
Yeah, kwa sababu tayari washaji express, tayari washaonesha njia zao, tayari washakuwa na mashabiki zao. Lakini kuna moja baadhi ya watu ambao watu hawawapi sikio ila ni very talented sana.
Yeah.
Yeah, kwa nyanda za juu kusini kuna mshikaji mmoja anaitwa DMax.
Yeah, DMax, eh?
Ana kitu sana.
Live, live, live.
Kuna DMax, kuna mshikaji anaitwa Kadokazi.
Sure.
The best thing tunaangaliaga uandishi, sio kupiga kelele ta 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 ta, uandishi. Au niliokutajia ni mmoja kati ya watu ambao ukisikiliza project zao unasema ye, kuna wino umeanguka, sijui unaelewa.
Yeah, sure.
Yani kabla ya kuambia we mkali, ye mwenyewe ni mkali.
Oh yeah.
Yeah, au kwa upande wangu mimi kwa sasa hivi the best nao waona kuna DMax na Kadokazi.
Okay. Hapo hapo umeizungumzia generation fulani hivi ambayo mimi naiona kwenye hip hop ni kama wamechafukwa sana hivi.
Obviously.
Baada ya kipindi fulani wanaweza wakadominate vizuri sana game ya music.
Ni kweli kweli.
Unaona kwenye level gani labda baada ya muda gani pia?
Nafikiri nawaona mbali sana kwa sababu since tumeanza tumeapia kwenye Makambako Cypher for the first time hawajapoa.
Yeah. Okay.
DMax katoa mawe, Kado katoa mawe, Mnyamwezi nimetoa mawe. Kwa hiyo unaona kama tunaenda sambamba hivi. I really appreciate kitu wanachofanya.
Yeah.
Mimi ni mmoja kati ya watu, mtu ambaye anaenda positively niko naye sana. Yani sinaga kukunja, yani nimenyoka.
Okay.
Yeah man.
Sasa kitu gani ambacho inabidi kifanyike ili tuhakikishe kwamba huu mwendo ambao tuko nao sasa hivi ama hip hop ibaki kuwa kwenye mikono salama pia ya vijana fulani hivi ambao tunaona kabisa wako na njaa kweli ya kutafuta tobo?
Yeah man. Yeah. Kitu nachofikiri kama vitu viwili vitatu. Kitu cha kwanza,
Yeah.
nyanda za juu kusini hatuamini vijana wetu wakionyesha uwezo nyumbani. Tunaamini vijana wetu wakionyesha uwezo outside ya Makambako ndo wakali.
Okay. Wakishatoka hapo.
Yani wakiwa outside na Makambako ndo tunaona wakali. Kitu cha kwanza tuamini uwezo wa vijana wetu wakiwepo hapa hapa nyumbani, because they are, wanafanya kitu poa sana. Kwa hiyo kitu cha pili, tu appreciate vitu ambavyo wanavifanya, tusifocus sana na hela, kurudi hela sasa hivi mapema sana.
Yeah. Okay.
Kwa mfano directors, kwa mfano nilisikia director nani alisema anafanya mia ngapi. I don't mind about that, but kwa mimi naona I just ni kufocus na vitu ambavyo unaona ye huyu mshikaji ana talent, tunamsaidiaje?
Yeah.
Hebu tu focus na huyu jamaa. Nia na mazumuni, director asogee, mshikaji asogee, entertainment ya Makambako isogee.
Okay.
Huwezi kusema Makambako hakuna artist wakati huja support wala huja going through deep na hao washikaji.
Live.
Kwa hiyo inakuwa uko wrong.
Okay.
Yeah man. Kwa hiyo nafikiri na kitu cha tatu cha mwisho, wasanii wa nyanda za juu kusini tujaribu kuwa na nidhamu na kukubali madhaifu. Yeah man. Nidhamu hapo unakazia sana bro.
Nidhamu
Nidhamu kitu fulani ambacho cha kukizingatia sana sana.
muhimu sana. Okay. Sawa. Umeeleweka sana mshikaji wetu.
Yeah.
Mimi nimuulize moja hapo.
Yeah.
By the way, hiyo ni nidhamu hiyo inatakiwa kwenye sehemu yoyote ya kazi au kwenye kazi yako yoyote. Nidhamu ni kitu muhimu sana. Anyway, unajua mtu akisikia MK Urusi, kwa sisi hapa ambao tuna social medias nini tushaiona sana huko mtandaoni, si ndio eh?
Yeah. Yeah man.
Sasa kuna mtu ndo anaisikia hapa leo kwa mara ya kwanza, yuko zake Ubaruku huko Mbeya na anaisikiliza 101.3.
Yeah man, yeah man.
Yuko zake Mufindi hapo Iringa, yuko zake Njombe, ndo anaisikia leo kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Ina video?
Of course.
Ile ni official video?
Yeah, ni official video ambayo imefanyika
Okay. Anaipata straight to YouTube.
sehemu zote, YouTube, Iko very lit sana.
Okay.
Audio yake katika digital platform zote za mziki duniani unaweza ukaipata.
Zote MK Urusi.
Ukiandika MK Urusi bila kuandika Ventual unaipata.
Mi nimeona behind the scene ya ile video plus video yenyewe kabisa.
Yeah man. Ndio.
Idea ilikuwaje na kwa nini mlifanyia pale ambapo mmetuonyesha mmefanyia?
Idea kwanza,
Idea ilikuwa ya kwako au ya director?
idea obvious mara nyingi sana hapana.
Ni ya director. Ya kwako.
Mara nyingi sana video zangu mimi, unajua thamani ya kitu unachokifanya unajua mwenyewe, mwenye kitu, ndio?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo idea mimi ndo nilikuwa mwenye idea. Yeah, nikapeleka kwa madirector nikamwambia bwana, I need 1 2 3 3. Sio unaelewa?
Ndio.
Yeah, baada ya kuwapelekea tukawa tuna plani bwana, vikae vitu fulani kwa watu wamezoea nyuma vinakaa vitambaa sio na nini. Nikasema kwa upande wangu mimi nafikiri tufanye vitu tofauti.
Okay.
I don't need that to do kama wanavyofanya wengine, sio unaelewa? Yeah man, that's why tukatengeneza setup. Tukatengeneza setup ya kwetu. Kila kitu kwa lit setup na nini safi. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa wanachukulia rahisi, lakini kwa nyanda za juu kusini kama kuna msanii ametengeneza setup,
Ni kitu kikubwa, ndio maana nilitaka niseme pia. Is it okay wewe kutuambia video peke yake kwa zile setup plus kuwaweka vile watu, maana from what I can see ilikuwa usiku ujue.
Yeah.
yeah, kama saa 7 kwenda saa 8 kitu kimefanyika usiku, lakini ukiangalia kama kimefanyika mchana.
Usiku kama kimefanyika mchana.
Yeah man.
Kufanya setup sio kawaida yetu wasanii, tumezoea kwa MK mtu tu unaenda kuomba room sehemu au hotel au nini ili mradi ufanye, lakini wewe umefanya setup.
Yeah.
Jamani, ni kitu ambacho unakitengeneza kwa muda, si ndio?
Yeah, mazingira ya
Yeah.
Ya
kutengeneza tunaita.
Kabisa.
kutengeneza kwa muda, which is ni yanaingiza gharama pia.
Of course.
Ilikugharimu shilingi ngapi?
Shout out sana pia kwa director.
Yeah, unasema?
Ilikugharimu how much?
Siwezi kutaja usije ukawatisha wasanii wengine, lakini it's easy tu kwa sababu mimi niko poa sana na raia mtaani.
Okay.
Kwa hiyo hata ukiangalia behind the scene watu walikuwa wengi sana, afu ni wakubwa MK, sijui unaelewa?
Wengi. Okay.
Kwa hiyo wengi wana show love. Mimi naishi nao vizuri sana. Kama ukiangalia zile singboard, fundi sijui kufanya na nini, ali show love yani.
Okay.
Yeah man, ni love tu ya street kwamba Makambako tumebarikiwa, washikaji wana love, wako very clean sana. Ni sisi tu kuonesha talent yetu na uwezo wetu na nidhamu na kazia kuna nidhamu hapo.
Kabisa.
Nidhamu.
Yeah man.
By the way, wakati naiangalia that video behind the scene, mtu ambaye nilikuwa naye akaniambia Venchu bwana anapenda sana black and white.
Yeah.
Kitu pekee ametutolea this time ni ile black, lakini white bado iko hapo. So hizi video ambazo unatengeneza inaendana kweli na ile love ya rangi unazopenda au tu idea ndo zinakuja hivyo?
Ile sio kwamba rangi nazozipenda sana, ni technical tunaita, wataalamu wa production wanaelewa. Kwa namna ambavyo tumefanya na nini, technical rangi zilizokuwa zinahitajika ni kama zile.
Ni kama
Lakini nafikiri after next project watu wataelewa kwamba huyu mshikaji mbona amefanya kitu kingine tofauti. Hakuna black and white wala nini, ni vitu vingine tofauti, ni technical tu ili tufanya sisi tufanye kitu kama kile.
yeah, okay.
Yeah.
Basi poa, mimi ya kwangu alikuwa hayo tu. By the way, director alikuwa nani? Kwa watu ambao hawajaona kama mimi.
Ma main director walikuwepo wawili, lakini kulikuwa kuna a lot of director. Video zangu mimi mara nyingi sana nakuwa director wengi.
Wengi. Wape wote mashavu maana walikuwa wengi.
Ila kuna main
May
walikuwa ni ADTZ na B25.
B25.
Lakini kuna washikaji kama Kidoti ni director mkali sana alikuwepo.
Okay.
Yeah man, kuna director mwanae Edi alikuwepo. Yeah man. Kwa hiyo siwezi kumtaja kwa sababu sijajua na Edi waliongea nini na nini makubaliano yao, lakini alikuwepo pia.
Okay.
Kwa hiyo alishow love na walikuwepo na watu wengine kama MK Movie Store alikuwepo.
Alikuwa Johnson.
Yeah man. Watu kibao, a lot of people walikuwepo.
A lot of people kwa ajili ya kusupport.
Yeah. Yeah man.
Wow. So, Jami, unajifunza kitu hapo eh?
Yeah.
Before hata mzigo haujatoka, you can see wakati anatengeneza video tayari alikuwa na watu.
Kabisa.
Imagine ndo kazi imetoka au watu niambie hapo.
Yeah.
Unajua zile kwa sababu kwa mfano mimi sikuwepo, lakini ile nimeletewa tu kwamba kuna hii hapa.
Okay.
You understand? Mimi na mimi nitaenda kumuonyesha mwingine na mwingine, ndo mziki unasogea hivyo ujue.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Issue hapo ni kitu kizuri sana kwa sababu hata kwenye issue pia ya kila mtu anajua amebase kwenye kitu fulani, knowledge tunaongezeana, eh.
Of course.
Kwa kitu ambacho kinatoka ni quality.
Ni quality. Na hapo kwenye ukimsikiliza vizuri ye mwenyewe Venchu, Kabla ya kutafuta pesa, kwanza tafuta watu. Yeye ametafuta kwanza watu, pesa zitakuja zenyewe.
Tafuta watu kwanza. Afu tunaishi pia kitu ambacho tuna kirap tunakiishi pia.
Yes.
Sawa. Inabidi tuisikilize track ili tukirudi tumalizane na mshikaji wetu, au sio?
MK Urusi. Yes.
Yeah, man.
MK Urusi inapatikana pia YouTube kama ambavyo mwanetu amekuchana hapo. Unaweza ukaicheki. Enjoy.